Sisi kwenye mkoa inabidi tujipange. Naomba nirudie tena. Kwenye mkoa inabidi tujipange. Nataka tuwe mkoa wa mfano kwenye hili zoezi. Na wote mnaohusika, wadau wote tutawapima kweli kweli. Mimi kufungua hapa haya mafunzo nitamjulisha na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Nitakapokuwa nakuja kwenye maeneo yenu, hii itakuwa ni mojawapo ya ajenda. Elimu ni muhimu kuanzia kwa viongozi, lakini mpaka kwenda kwa wafugaji. Kama nilivyosema pale awali, ndio maana niliwapongeza hata kwa kushirikisha chama cha wafugaji. Ninaamini wao watakuwa ni sehemu ya kwenda kutoa mafunzo, sio kuwa watakuwa ni sehemu ya mawazo kinzani. Wao wakipata ule umuhimu, basi wao ndio wawe wa kwanza wanaenda wanatoa elimu kwa wenzao au wanaelimishana wao kwa wao.
Sasa hivi kuna biashara ya nyama na mifugo hiyo kwenda nje, na mojawapo ya mahitaji, matakwa ya kisheria kwa upande wa wawekezaji ni kuwa na mifugo yenye unayoweza kuitambua, unayoweza kufuatilia mifugo imetoka wapi. Kwa hiyo ni jambo kubwa hilo, lakini pia mfugaji atatambua mifugo yake na vile vile idadi ya mifugo tutaweza kujua kama nchi nzima, lakini pia halmashauri katika ngazi ya mkoa vile vile itakuwa rahisi kufahamu. Udhibiti wa wizi wa mifugo pia, alafu kuwezesha mambo ya bima na mikopo kwa ufugaji, magonjwa, ufuatiliaji, lakini pia hakikisho la chakula.
Tumepewa miezi 10 ya kuvisha hereni, na ndani ya miezi 10 hiyo mwezi wa 8 ndio mwisho. Tofauti na hapo, bunge limeisha pitisha, imekuwa sheria 2010. Miaka 11 tulikuwa tunakinzana ni bei gani ambayo wewe mfugaji unaweza kuvisha hereni. Mtu wa kwanza alikuja na 15,000 ya kutumbukiza kwenye tumbo, chama tukakataa. Akaja 8,000 tukakataa, 7,500 tukakataa, akaja 5,500 tukakataa, akaja 5,000. Maamuzi ya mwisho baada ya miaka 6 tukasema apatikane mwekezaji mzawa mwenye kuanzia 2,000 kurudi chini. Hapo kidogo mfugaji anaweza kauza ng'ombe wake akavisha hereni.
Mimi nilikuwa naona tu kwamba ni aheri wafugaji waruhusiwe tu, kama ni serikali au mzabuni atakayehusika au ashirikiane vizuri tu na viongozi wa kata, maafisa mifugo, ratiba itolewe mapema, kwani hata Januari una ng'ombe 10, 17,000 ni kazi. Wewe mfugaji kweli ushindwe kitu kama kile? 17,000 kulipia ng'ombe 10 ujiandae mpaka miezi 4. Mimi naona wapo watu hata leo, hata kama mimi ni mfugaji, hata ukisema kesho nalipa.